Kutiana moyo ni kitu kidogo sana. Kumuuliza mwenzio, Bwana Yesu kuona kanisani. Bwana Yesu apewe sifa. Timu ya ufuatiliaji kanisani iliyotengenezwa mchungaji kanisani, sijajua kama hapa ipo au haipo, lakini timu ya ufuatiliaji inafahamu kazi yake, haina kazi nyingine, ni kudili na watu wanaoitwa wageni. Nani ameingia, nani ametoka, nani hayupo, na wanaelewa kazi yao. Unaelewa watu wa Mungu? Sasa unakuta kwamba kuna mwingine si kwamba hapendi, lakini angalau anapendwa. Unajua kuna mtu anaokoka bado harufu ya dhambi imo ndani. Unanielewa eh? Sigara bado imo. Sawa? Unanielewa watu wa Mungu? Ametawazwa kwa lakini bado kuna harufu fulani kama wewe usikuweka, vumilie tu hapo. Mtengeneze. Itaacha siku moja. Na cha kumimarisha, kama ni mwanamke, wa mama wako pamoja, mabinti ndio hivyo tena wapo. Kama ni kijana wameshika mkono. Yaani ule ushirika unamfanya mtu ajione niko mahali sahihi, niko mahali salama. Anaweza kueleza hata shida yake. Kwa nini? Ameona ule ushirika, ameona mmefunguka moyo, ameona mnamtia moyo, mnamfuatilia. Hawa ndio ndugu. Sisi niwaambie, sisi tukishaokoka, yani waliokoka ndio zaidi ya ndugu. Na neno la Mungu. Mimi hapa ni mchungaji. Amina. Nina ndugu zangu, nina wazazi wapo. Lakini kanisa ndio linajua nilale, linajua nile, linajua mafuta, linajua si kitu gani. Mtu yeye ana safari, si anasafiri kwenda wapi, unajua. Haya, mshi kanisani hivyo hivyo, akipata na shida, hata kama ana jambo gumu limempata na msiba, wa kwanza ni washirika. Hata wakija ndugu wanashangaa. Hiki kitu akishakaa sawa, hiki akishakaa sawa. Unaona sasa? Mimi wakati yule mimi naoa, wakaniuliza, je, ndugu zako wameokoka? Wazazi wameokoka? Wakasema, nikasema hawajaokoka. Wakasema usiwaambie chochote. Wakatengeneza bajeti Kigamboni, wakatumiwa nauli. Wazazi wenye shughuli mtoto anaoa wanasema nataka tuwaonyeshe tuliokoka tuna umoja. Unanielewa? Walifika pale ndugu zangu, wakuta gari ya wazazi iko pale inawasubiri. Mfalme kwenye suti, hata sina habari, kamati inashughulika. Na imesema siku ya kikao cha kwanza nimeita ile kamati, wakaniuliza jamaa mmoja, ehe, bwana harusi umetuita hapa, wewe una nini? Jamaa sijajibu, akainuka, wewe subiri, wewe usinuke bwana harusi. Ndugu zangu sikizeni, mnataka kumuua bure bwana harusi, mnataka kumuua bure. Angekuwa hela angetuita hapa. Mimi nawaomba mtoeni nje aondoke, tutampa taarifa. Kama masiala toka.